Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, jina langu ni Shafii the Honest, lakini this time wananiita Mr Updates, na this time nimekuletea updates ya video ya wimbo mpya wa Alikiba ambao amemshirikisha Marioo. Ebana, video inafahamika kwa jina la Sumu, na Sumu ni bonge moja la ngoma. Tuanzie hapa, ni ngoma kali by the way, lakini pia ni amapiano fulani hivi kubwa amazing, lakini kubwa zuri ni kwamba kwenye hii ngoma kuna ujumbe mkubwa sana. Of course ni ngoma fulani hivi ambayo ina story, ngoma fulani hivi ambayo utaenjoy, ni ngoma ya kubang na ni ngoma ambayo utapata pia message kama utaifuatilia mwanzo hadi mwisho. Ebana, Sumu ni video ambayo imedirectiwa na director Kenny. Of course ukizungumzia madirector ambao wana creativity kubwa, lakini pia madirector ambao wanaandika script kali za video, madirector ambao wana creativity kubwa. So ukipanga basi kwenye top 3 au top 5 huwezi kosa kumweka pia director Kenny. Ni video ambayo inamuonesha Gabo. Of course tunamfahamu Slim Ahmed, kwa wafuatiliaji wa Bongo Movie watakuwa wanamfahamu Gabo Zigamba. Ni moja kati ya watu ambao wameshiriki kwenye hii video. Tumeona kwenye sini ya kwanza ameenda kwa Marioo kwa ajili ya kumkopa fedha kiasi takribani kama milioni 2, lakini Marioo akampatia zile pesa kwa sababu ni moja kati ya watu wake wa karibu. Lakini mwisho wa siku Gabo Zigamba au Slim Ahmed anaonekana anakula bata sana na wake za watu, lakini pia akiambiwa alipe deni halipi. Of course Marioo alimfuma kwenye klabu moja wakati Gabo anakula bata. Marioo baada ya kufika kwenye ile klabu akamwambia, e bana, pesa zangu haunilipi, kila siku kesho, kila siku kesho, lakini unakula bata tu. Mwisho wa siku Gabo akamuitia Marioo mabouncer kwa ajili ya kumtimua, na Marioo pia alionekana yuko na madensa. Of course ni creativity ambayo ametumia pia director Kenny. Marioo aliingia na madensa kwenye ile klabu, lakini baada ya kuona vurugu, basi Gabo of course akafahamu kuwa anadaiwa pesa takriban milioni 2 na Marioo akamuitishia mabouncer, mwisho wa siku akamtimua. End of the day Marioo akawa anamwambia Gabo kuwa milima haikutani lakini people, yani tukiwa kama watu tutakutana tena. Of course ni video ambayo inaonyesha Gabo akiwa anakula bata na fedha za kukopa na akiwa anampa kalenda Marioo ni siku gani ambayo atamlipa, lakini mwisho wa siku hakumlipa na kuna matatizo ambayo yalikuwa yametokea. Ukifuatilia history inaonekana kwa sababu mtu mzima Gabo alikuwa anatembea na wake za watu, basi of course kuna matatizo, it means mume wake yule mwanamke alishtukia hiyo issue. Lakini pia kwenye video tunamuona pia Alikiba ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na Gabo, alionekana msii sana achane na wake za watu, lakini Gabo hakuelewa, na hadi mwisho wa story tunaona Gabo anajutia. Of course majuto ni mjukuu na Gabo anajutia. Tumeona pia kwenye baadhi ya sini Gabo yuko na director Kenny, kama ambavyo director Kenny anapenda kwenye video ambazo ana direct, basi mwishoni huwa anaonekana, na kwenye hii video pia mwishoni ameonekana Gabo anamhadithia director Kenny. Of course hii ngoma inaonekana ni story ambayo Gabo alikuwa anamhadithia director Kenny, kwa sababu baada ya kumhadithia alimuuliza kwa nini umefanya hivyo, lakini pia mwisho wa siku alikuja Alikiba. Of course utakuwa unaona picha ya pamoja wakiwa ufukweni, Gabo akiwa na director Kenny, lakini pia aliongezeka Alikiba, na mwisho wa siku akaja Marioo na akaonesha kumaindi kwa kile kitu ambacho alikuwa amemfanyia Gabo. Alimwahidi sana pesa na hakumpatia, na mwisho wa siku Marioo akamwambia Alikiba, bwana mimi nasepa kwa sababu we unampendelea jamaa, lakini Alikiba na yeye akamruka kwamba bwana yeye mimi simpendelei. Of course movie, manake mimi naita movie sio video ya kawaida. Ikaisha. Ni bonge moja la video kama ambavyo nimekujuza last time. Melody ziko fresh za Alikiba, madensa pia wako poa, director amepangilia mavazi ya wahusika wote kwenye hili chupa, lakini pia amepangilia location. Of course ni bonge moja la chupa ambalo pia Na creativity kubwa. Ebana, tumeshindwa kukuwekea official video uweze kuicheki kwa sababu ya kihakimiliki, lakini tumekuwekea linki ya official video kwenye description yetu hapo YouTube. Ukikliki itakupeleka moja kwa moja kwenye akaunti ya mtu mzima Alikiba na uweze kuicheki official video. Lakini kabla sijakuaga nikukumbushe tu wewe ambaye bado haujasubscribe kupitia Shafii TV, it means wale wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaiclick ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Thread pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest, but you can call me Mr. Updates. Ebana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.